Kwingineko, wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya wamevamia kituo cha polisi wakilalamikia ukosefu wa usalama baada ya mmoja wao kuuawa na majambazi. Kwingineko, mzozo wa ardhi katika eneo la Matuu umesababisha maandamano na ghasia. Mary Muoki ana msururu wa taarifa hizo.
Wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya wamevamia kituo cha polisi Thika. Wanafunzi hao wanalalamikia hali duni ya usalama na mauaji ya mmoja wao aliyeuawa na wakora. Akithibitisha kisa hicho, OCS wa Thika Matthew Masaga amesema polisi tayari wameanzisha uchunguzi. Aidha, Masaga ameahidi kuboresha usalama katika eneo hilo. Mwanafunzi huyo alidungwa kisu kifuani na kufariki papo hapo. Kwingineko, wenye mashamba katika kampuni ya mashamba ya Matuu wamechoma na kuharibu mali ya mwekezaji mmoja kwenye kaunti ya Machakos. Wenye shamba hao waliojawa na hamaki wamemkosoa mwekezaji huyo wakidai kuwa ameuza ardhi yao bila idhini yao.
Tunachokeshwa na hii mtu anaitwa Muli, anatunyang'anya mali yetu, anakula mali yetu, anajitanganya na saa yote anasema ako na mali, na hii mali ni ya watu wa Matuu, na hatutaki Muli akae hapa, tunataka Muli hame aende.
Madaktari wawili kutoka Cuba wamepongeza serikali ya kaunti ya Kiambu kwa kile walichokitaja kama utendekazi mwema. Madaktari hao wamesema kuwa miundo misingi na sera za afya katika kaunti hiyo vimeifanya kutoa huduma bora kwa wagonjwa.
The vision for in the Kenyan Minister of Health, I think in general is a good.
Hatimaye wagonjwa 36 kutoka kaunti ya Garissa wamepokea matibabu bila malipo kutoka shirika la madaktari wa upasuaji nchini. Mkurugenzi wa afya katika kaunti ya Garissa Ahmed Nadir amesema kuwa shirika hilo litatembelea vitongoji vyote ili kuwasaidia wananchi. Mary Muoki, KTN News.